وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فيا عباد الله، إن السمع نعمة من نعم المولى سبحانه وتعالى التي أنعم بها على الإنسان، وبها تكتمل خلقته على أقوم وأحسن الهيئة. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، وتكتمل به خلقته في أحسن الصورة. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ثم بين الله تعالى أن العبد سيسأل يوم القيامة عن كل صغيرة وكبيرة، ومنها سمعها عباد الله. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. يسأله الله تعالى عن عمره كله جملة واحدة، ثم يسأله تفصيلا عن كل عضو من الأعضاء، بل إن هذه الأعضاء والجوارح ستنطق وتشهد على صاحبها يوم القيامة. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. وقال تعالى: حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. والسمع عباد الله كغيره من النعم التي قد يستخدمها الإنسان في الخير والشر، فهناك من يسمع القرآن والمحاضرات، وآخر يسمع المعازف والغناء. هناك من يكسب بأذنيه الحسنات، وآخر يكسب بهما سيئات، إنما يترك لهما لعنان باستماع المغنين والمغنيات والفجار والفسق. عباد الله، أيها المسلمون، عباد الله، مع آفة من آفة السيئة التي انتشرت بين أوساط كثير من شباب هذه الأمة، إنه مزمار الشيطان وبريد الزنا ومنبت النفاق، إنه غنى مأساة والله، وهو أن تجد أن هذه الوسائل الحديثة من التقنية تستغل في نشر مثل هذه الفجور والرذائل. عباد الله، إخواني في الله، عباد الله, kila neema ambayo uko nayo Allah atakuuliza. Kila kitu umepewa, ikiwa ni mali, ikiwa ni watoto. Na pia kama Allah alikupatia ukakuwa binadamu mkamilifu, ukapewa macho mbili, masikio mbili, mkono mbili, miguu mbili, yote utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia hii neema ili umwabudu yeye peke yake. Hajakupatia hii neema ili umfanyie maasi ya ibadallah, kwani sisi tumewekwa duniani kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwamba binadamu ameumbwa kwa umbo mzuri ibadallah. Na Allah anasema alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Na ujue kwamba siku ya Kiyama hizi mtu ataulizwa kwa kila kitu. Na Allah anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimamie kitu huna elimu nayo. Inna sam'a, hakika ya masikio yako, walbasar, na macho yako, walfuad, na moyo wako, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Itaulizwa ibadallah. Usiongee kitu, usisikie kitu, usiweke kitu ambayo siku ya Kiyama itakuwa ni hujja alaik, itakuwa inakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu yusal an umrihi, anaulizwa kwa umri wake, jumlatan, generally kuhusu umri wake. Wa yusal an kulli udhwin udhu, kila pati ya mwili yako itaulizwa. Na Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim, mdomo hiyo siku ya Kiyama itafungwa.
Watukallimuna aydihim, mkono ndio inaongea. Watashhadu arjuluhum, na miguu inashuhudia. Bima kanu yaksibun, ile mambo walikuwa wanachuma na wanafanya hapa duniani. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ako na uwezo ya kitu yoyote ile. Hii mdomo yako na yangu ine binadamu, yani kana al-insana akthara shay'in jadala, kila saa anabishana, hakubali makosa. Mtu anaua, anaiba, anachukua mali ya watu na analeta lawyers milioni 1 wakuja wamdefend. Siku ya Kiyama hakuna hiyo. Mwili yako na yangu ndio itatushtaki ama itatutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na vile ulifanya. Na Allah anasema hatta idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Ngozi yako itakushuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ngozi yako itakushuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu ile kitu ambayo ulikuwa unafanya. Na katika hii neema ni masikio, na hii masikio binadamu anatumia kwa khair na wengine wanatumia kwa shar. Kuna wale wanasikiza khair, wanasikiza Qur'an na muhadharat na mambo mema, iwe ya dunia manufaa yake kwa akhira ama duniani. Na kuna wengine wametumia kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusikiza maovu, katika kusengenya, katika kusikiza uongo, katika kusikiza khuzabalat, mambo propaganda ambayo haina maana. Na wengine bal zaidi na mbaya zaidi wametumia kusikiza mziki na kusikiza wanamziki, wakawacha Qur'an, wakawacha hadith, wakawacha kusoma dini yao, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasauna ila alghina, wanakimbilia katika kusikiza mziki. Na hii ni afa, hii ni balaa kubwa sana ibadallah. Fazina mizma falghina, mziki mizmaru shayatin, ni zile chombo ama ni sauti mbaya ya shaitan. Qur'an ni mizmar, ni sauti mzuri kwa waja wema, kama alivyopewa pia Nabii Daud alayhi salam. Kuna msahaba aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakad utita mizmar min mazamir ali Daud, umepewa sauti mzuri kama vile alipewa Nabii Daud sauti mzuri. Na kuna sauti mbaya ambao ni mziki, ambao ni ya sheitan, ambayo ukisikiza umejifungulia mlango wa sheitan kukushawishi ibadallah. Fazina mizmaru shaitan wa baridu zina, ndio njia rahisi ya kukuingiza katika zina. Hiyo ndio njia rahisi sana ya mtu kuanguka katika zinaa ibadallah. Wayumbitu nifaq, inakuuza unafiq kwa moyo ya mtu ibadallah, yani inaweka unafiq kwa moyo wa mtu ibadallah. Na ibadallah, na saa hii wakiongea kitambo, ikikuja ayat na maulama, hata zama za Rasul sallallahu alayhi wasallam ilikuwa sio ile mziki ambayo iko sahihi. Ukiangalia mziki ambao ilikuwa ile wakati ambao iliharamishwa, ya saa hii sijui itaitwa nini. Kama kuna sifa ya haramu zaidi, hiyo mziki ya saa hii ndio ingeingia ibadallah. Ibadallah, saa hii kwa simu zetu, kwa nyumba zetu, kila mahali imekuwa ni rahisi kusikiza mziki, na imekuwa katika ashya yatasahal fiha kathir min almuslimin, ni vitu Waislamu waoni kama ni kitu kubwa, kwamba mziki kila saa inaingia kwa nyumba, kila saa watu wanaimba. Watu siku hizi maneno yao, kutembea, kuongea, kuandika, kila kitu ni vile mziki inasema na mambo mbaya ibadallah. Ammat biha balwa, balaa imeshukia kila mtu, yani kila hali vyovyote vile imeshukia watu ibadallah. Bal ukitaka biashara yako, ukitaka sijui wapi watu waingie kwa hoteli yako, wapi mahali za upozi, kitu ya kwanza inawekwa ni mziki ibadallah. Na Waislamu wengi, Allah tuongoze sote, wameanguka kwa hii balaa ibadallah. Innaha Istimaa ila alghina, kusikiza mziki, min ashaddi almuharramat, ni katika haramu ambayo imekatazwa ibadallah katika sheria ya Kiislamu. Ittafaqa salaf min as-sahaba wat-tabi'in, wamekubaliana maulama masahaba na tabi'in na maulama wote mpaka asri yetu, bal madhahib zote nne za fiqhi zote imekubaliana kwamba mziki ni haramu. Abu Hanifa rahimahullah, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, wote wamekubaliana kwamba mziki ni haramu. Asikuje mtu akushawishi akwambie madhhabi yetu imekubali, madhhabi yetu imekubali. Hakuna madhhabi imekubali huu upozi ambao unapoteza watu ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yashri lahu alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwan ulaika lahum adhabun muhin. Hii aya katika suratul Luqman. Ibn Mas'ud a'lamu nnas bilquran. Ibn Mas'ud katika masahaba ambao wameelewa Quran na walichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema wallahi alladhi la ilaha illa hu, na hapa kwamba ambaye anafaa kuabudiwa isipokuwa yeye ambaye ni Allah, na hapa na jina lake, innahu ghina, hii ni mziki, lahu alhadith ni mziki ambao imeharamishwa. Raddadaha thalath marat, alirudia mara tatu, innahu ghina, innahu ghina, innahu ghina, ni mziki, ni mziki na ni mziki na ni haram ibadallah. Wa qawlu sahabi wa tafsiruhu lilquran hujja, na tafsiri yake ni hujja kwetu kwamba mziki ni haramu. Wa hum a'lamu nnas bilquran, na wao ndio wanajua Quran kutushinda. Lafdhan wa maana, lafdhi ya Quran na maana ya Quran ibadallah. Wa tafsiruha, na kuitafsiri Quran, tafsiri ya sahaba, martaba thalitha min maratib tafsiri alquran. Iko stages ya kutafsiri Quran, tafsiru alquran bilquran, kutafsiri Quran na Quran, yani Quran inajitafsiri. Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yawma yaqumu an-nasu kalfarashi almabthuth. Hivi ndio Quran inajifasiri yenyewe. Quran, tafsiru alquran bisunna, kutafsiri Quran na sunna, na tafsiru alquran bi aqwali sahaba. Iko stage ya tatu ibadallah. Kwa hivyo sahaba akisema kitu tunaichukua haraka na tunaisikiza ibadallah. Na Ibn Mas'ud alisema man kana mustannan, yule ambaye anataka kuchukua mtu kama role model wake ama kutegemea mtu, faliyastan biman qad mat, ategemee yule ambaye amekufa. Fa innal hayya la tu'man alayhim alfitna, wale wako hai fitna inaweza kuwapata na wapotee, na unaweza kupotea na yeye. Mwisho akasema ulaika ashabu Muhammad, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, kuanzia Abu Bakr Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurain wa Ali bin Abi Talib mpaka akhiru sahaba ule mdogo, wote ni a'lamu nnas minna wa hum udul, wao ni waadilifu. Yani wameittafaqa al-umma, isipokuwa ar-rawafid al-anjas au marafidha mashia ambao wanatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mtu akikuja anatukana familia yako na anakusifu wewe, huyo mtu mfukuze vile unafukuza mbwa. Huyo mtu anakutukana wewe. Hawa watu walipotukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakutaka masahaba, walitaka kufikia Rasul sallallahu alayhi wasallam, bal wakaingia kwa familia yake Aisha, Hafsa, bal yukaffiruna jamia sahaba, wanakufurisha masahaba wote illa 13, isipokuwa 13 peke yake. Ndio maana walitaka watu wakae mbali na masahaba.
Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lahum fadl, a'lamu nnas fi alisema ulaika ashabu Muhammad kanu abarra hadhihi al-umma, ni watu wema katika hii dunia. A'maquha ilman, elimu yao iko deep. Wa akalluha takallufan, wakifanya mema, wakifanya wema hawajilazimishi, wanafanya ile kitu wanaweza. Ikhtarahumullah lisuhbati nabiyihi, Allah aliwachagua wakuwe masahaba wa mtume wa mwisho, sahaba mtume ambaye ndiyo bora. So mtu yoyote ambaye anatukana masahaba anatukana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wattafaqa kalima, yani sote tumekubaliana kwamba mziki ni haramu, kusikiza ni haramu, na kila kitu ambayo inaingia ibadallah. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ibadallah, istima' ila almaazif walghina yasuddu an dhikr, kusikiza mziki inakutoa katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yurithu alghafla, inakuwekea kwa moyo wako kumsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walbu'd anillah, na unakaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad dhakara ahlu tafsir, watu wa tafsir walitaja anna sababa nuzul hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa hii aya, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa, wale ambao wanachukua mziki, wananunulia watu mziki, ala za mziki. Hii aya lahu alhadith ni mziki. Kwa nini ilishuka? Ilishukia mtu anaitwa Nadhr bin Harith. Huyu mtu kana yashtari aljawari, alikuwa ananunua wanawake wadogo, walmughanniyat, na waimbaji ambao walikuwa wanaimba kwa sokoni. Wayaftah nadi allahwi walmujun, anafungua kwa soko, kwa sababu hapo ndio watu wanapatana, mahali ya watu kuimba na kusikiza upuzi. Ibadallah, wayad'u nnas ila dhalik, na anaita watu kujeni kwa hii. Sababu yake ni nini? Yusrifu nnas an dhikrillah, waondoe watu katika kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam kan yufaji'u al-Quraish, alikuwa ana ambush Quraish wakiwa wamekaa, anaanza kusoma Qur'an. Na Makuraish ni Waarabu, walikuwa wanaelewa Qur'an, lakini wanashindwa hii maneno mzuri, hii maneno imejipanga, inawaathiri. Hata kuna mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mambo mingi. Baadaye Mtume akamwambia umemaliza? Akamsomea Suratul Fussilat mpaka akafika fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqa mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Huyu mtu alirudi kwa Makuraish amechanganyikiwa, anasema mimi sijasikia kitu amesema isipokuwa tu fa in a'radu, hii aya peke yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambush akasoma Suratul Najm, wan najmi idha hawa, mpaka mwisho ya sujud. Wote walichanganyikiwa wakasujudu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish walikuwa wanaogopa kwamba watu watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamtumia huyu mtu katika uovu ili apoteze watu, na ndio Allah akasema lahum adhabun muhin, wako na adhabu ambayo iko na udhalilifu, watadhalilishwa katika moto ya Jahannam. Ibadallah. Kwa hivyo yani mtu anafaa jichunge sana na ajue kwamba hizi vitu asili yake ilikuja kuzuia dini ya Mwenyezi Mungu. Usibebe madhambi ambayo siku ya Kiyama itakuwa ni shida kwako. Ibadallah. Fahum abadu nnas ani taa, watu wa mziki ndio wako mbali na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amewaandalia adhabu kali. Imam Albani Rawa al-Bazzar fi musnadihi wa sahahahu Imam Albani an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili imelaaniwa duniani na akhira. Sauti mbili imelaaniwa duniani na akhira. Mizmar inda ni'ma, mziki wakati umepata neema. Wa sautu lwaili inda almasiya, na kilio mbaya wakati mtu amepata msiba. Saa hii ibadallah, wanawake wetu, madada zetu, mama zetu, ikifika harusi ambayo ni siku ya ibada, ambayo mtu anachukua nusu ya dini yake, hiyo siku inatumika katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mziki inawekwa juu, na imekuja tabia kitambo ama hata saa hii, maadama mtu ni wetu, anaimba na lugha yetu, anasoma na lugha yetu, huyu ni wetu, hata akuwe anakaaje. Hii ndiyo balaa imeshukia watu. Kisha watu wanalia hakuna baraka kwa nyumba, bal imeenda zaidi, watu wanaajiri, wananunua waimbaji. Kijana mwanaume ana dance, ametoa shati yake mbele ya wanawake na wanawake wamemzunguka. Aslan hawa wanawake waoni huyu ni mwanaume, wanaona huyu ni mmoja wao. Anatoa shati, anajimwagilia maji, alafu watu yaktaruna bihaula, khudhu biaidi haulai sufaha, chukueni mkono na mzuie hawa watu wajinga, kwani watapoteza watoto wenu. Hawa watu watapoteza watoto wenu. Na hawa watu imejumuika balaa ya mtu kutafuta mali kwa kila njia, ikiwa ni kwa hotelini anataka mziki ndio watu wajae, ikiwa ni kwa harusi ndio watu wakuje, ananunua watu wa mziki, anataka pesa alipwe, anaambiwa kuperform ni pesa fulani. Hawa watu wafai kuwekwa katika society, bal wanaume ambao wana dance wanaitwa mukhannith. Mukhannith ni mtu anajifananisha na mwanamke. Imefika saa hii watu wanaimba kila aina ya mziki, ndani yake iko na kufur, ndani yake iko na shirk, ndani yake iko na kila kitu. Watu wanataka kunusuru Palestine, wanakutana wanaimba mziki. Wengine wanaimba mziki ambayo inalaani masahaba, imetoka min qibali rawafidh al-anjas, imetoka kwa marafidha ambao ni najis, kazi yao ni kutukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yao ni shirk, ya Hussein, ya Hussein. Hizo ni mziki ziko kwa mziki zao. Alafu Muislamu anaimba akidhani anasaidia Palestine. Ma inda Allah la yunalu bil ma'siyah. Alhal ni nini? Hal ni kumrudia Mwenyezi Mungu, the only solution. Na mtu atoe mziki kwa moyo wake, amrudie Mwenyezi Mungu na asome Qur'an. Na vitu mbili haziwezi kukaa kwa moyo ya mtu, Al-Qur'an wal-ghina. Qur'an na mziki haiwezi kukaa kwa moyo ya mtu, moja lazima itoke. Na Qur'an haiwezi bishana na wewe. Pindi madhambi imeingia, neema ya Qur'an inakuondokea. Ibadallah. Kwa hivyo tujue kwamba mziki aina yoyote ile ni haramu. Mziki inaita kwa zinaa, mziki inaita kwa kukunywa pombe na madawa ya kulevya, mziki ina advocate kuua watu, na ndio imekuwa kwa ulimi ya vijana wengi wa Kiislamu. Kila mtu ajue kwamba ni masuul mbele ya Mwenyezi Mungu, na watu wanakufa. Tuko na janaza hapa, kesho ni mwingine, kesho kutwa ni mwingine. Usiende mbele ya Mwenyezi Mungu na dhambi ambayo hutaweza kuepuka nayo. Ule anaanzisha sunna mbaya ama sunna mzuri, anabeba dhambi ama thawabu mpaka kiyama.
Na yule atafanya mziki na anaanzisha mziki na anakufa kwa mziki na watu wanamfuata, anabeba dhambi yake na dhambi yao ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Na ukizuia hii balaa vile vile utapata thawabu, na ukikufa utapata thawabu ila yaumiddin. Sasa hii tunaona pia sijui wanafungua club za ati ni wa Kiislamu, wanasema ni ya watu fulani, ya watu fulani, na ni watu wanaenda pale na ni Waislamu wanaenda pale. Vile tunalia boycott sijui product za Mayahudi, pia tulieni boycott. Watu wanaharibu umma, wanafanya ufisadi kwa umma na wanapoteza umma, ibadallah. Kwa hivyo turudieni Allah, na Allah ni Ghafurur Rahim, wa nasaluhu an yatuba alaina jami'an ibadallah. Ala wa sallu wa sallimu ala nabiyyikum al-mukhtar haythu amarakum Allahu al-jabbar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا، اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح شباب المسلمين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين ومن عاونهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم احصوهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا إنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة يرحمكم.